Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Golo Sound Music. Nipende kukaribisha wewe mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Ni siku nyingine tena na Mungu pia akatubless uzima na afya iliyo tele. Nipende kukaribisha wewe mgeni wa hapa kwenye hii channel ya Black Star Music TZ. Nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video ili uweze kupata tutorial nyingine ambazo nitazidi kuziachia kwenye tutorial, video nyingine ambazo nitazidi kuziachia kwenye hii channel ya Black Star Music TZ na material ambayo nitakupa leo kwenye hii tutorial. Kuna watu wengi sana wanahitaji kujua namna gani ambavyo wanaweza kapiga drums za Kompa Zouk pamoja na melody zake. Sasa leo nataka nikupe kitu kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia kufikia malengo yako kwenye upande wa beat za Kompa Zouk. Cha kwanza nimeweka tempo ya 94. Cha pili nimeselect baadhi ya sample hapa ambazo nitazitumia. Ni sample chache ambazo nimeselect, nyingine tunaweza tukaongezea wote pamoja ili tuweze kupata sound ambayo tunahitaji. Cha kwanza nimeweka kiki. Kiki yangu ni hii, nitapiga 4 step kama hivi, kwa itakuwa na sound hivi. Baada hapo na hii precautions kama jinsi ambavyo unaisikia. Yes, kwa kama unataka kupiga Kompa Zouk, make sure unatafuta vitu kama hivi. Kwa nitaanza na hii precautions, nitaipiga hivi. Nitapiga mpaka mzunguko wa au nimalize tu ili nisipate tabu. Yes, alafu nitakuja kuongezea moja moja humu, nitachukua velocity kama hivi. Nadhani unaona jinsi ambavyo drums nimezipanga, zipo simple sana na ni simple sana kupanga kama hiyo. Cheza na velocity zako kama hivi jinsi ambavyo umeona nimezichezea hapo, alafu drums zako zitakuwa na sound hivyo. Sawa, utakuja kupiga hii clash ambayo unaisikia hapa. Yes, kama hivyo. Tutakuja kupiga na hii clap. Tutapiga kupiga na hii konga. Yes, tutafuta vitu vingine. Yes, kaa hiyo. Tutakopi huu mzunguko kama hivi au tukopi, tutapaste hapa. Sasa tukipiga hivi tunaonekana kama kitu fulani hivi, kwa acha tupige. Yes, kama hivyo. Kwa tutatafuta vitu vingine pia. Kuna haka hapa tutakaadi. Yes, kama hivyo. Kuna hii hapa tutaiadi.
Yes, kaa hivyo. Kuna hii. Yes, kaa hivyo. Kuna shakers tena hapa. Hii tunaweza tusitumie shakers, tukatumia kwa hapo kama ni beginner kwa drums ambapo zimefikia zinaweza zikakufaa kwa jinsi ambavyo tumepiga. Ni simple drums, pia zina sound better. Unaangalia vile vitu ambavyo vimesound sehemu moja sasa ili uweze kuvipani. Kuna hii nitaifanya, nitaileta left kidogo. Yes, kama hivyo, afu nitaiacha center. Yes, kama hivyo, afu nitacheki vingine ni hiki hapa na hii. Nitaileta left, nitaleta right. Yes, kaa hivyo. Kwa ni simple sana. Kwa tunaweza tukaanza kutafuta chord progression ya beat yetu. Sasa chord progression ni simple zaidi ya hicho. Tutatumia Purity. Yes, tutatumia Purity tuweze kupata chord progression ambayo tunaitaka. Yes, tutatumia Purity hapo. Purity kama jinsi ambavyo unaona, tutatumia kinanda ambacho tutakikuta baada ya kufungua Purity. Tutakuja kwenye key C ambayo ipo kwenye C4 hapa, tutapiga hivi. Tutaileta juu kidogo. Yes, kama ambavyo umeona chord progression yangu ni simple sana, nimeipiga simple na ina sound poa. Kitu kingine ambacho tutakifanya, tutaiclone hii Purity kama hivyo, alafu tutaipiga tena kama hivi.
That as a melody and chords. Nitakuja kwenye Fruity DSK10, nitakuja kuchukua FM bass kama hivi, afu nitakuja kuipiga na yenyewe. Yes, as a bass ni simple bass ambayo nimeipiga. Kitu ambacho nitabadilisha kwenye hii groove yangu ni kick. Nitakuja kuiclone, nitakuja kwenye hii plugin kick ya is kick, kwa maana nitakuja kutafuta kick nyingine. Nitakuja hapa kwenye kompa zouk kama hivyo, nitakuja ndani, nitaangalia kiki ipo wapi hapa. Kiki ni hapa. Kwa hiyo nitakuja kuichukua hii, nitakuja kuileta kwenye CF3 pale hapa. Yes, baada ya kufanya hivyo nitakuja sasa kupanga hiyo beat yangu hapa ili niweze kufanya vitu vingine kwa urahisi na kuelekeza kwa uchache zaidi, na imani utaenjoy na kujifunza kitu kikubwa zaidi kwenye hii tutorial. Kwa nitakuja kupanga hapo kama hivi, nitafanya kuzidouble zije mbele, kwa nitazidouble tu kama hivyo. Kwa nitaanza kusikiliza. Nitakuja kupiga pad ambazo nitazitoa kwenye Toxic. Huwaga napendaga sana pad za umu. Nitakuja kwenye pads, nitakuja kwenye upande wa body flower, ni pad ambayo naipenda na nime appreciate. Kwa hiyo nitapiga hapa. Nitakuja kushika moja kwenye F ya juu, F hapa ilikuwa kwenye C, kwa nitakuja kushika C ya juu kabisa. Hapa ilikuwa ni kwenye F tena, hapa ni kwenye D. Padi zangu zita sound kama hivyo jinsi ambavyo unazisikia. Kwa hizi mwanzoni nitazifuta. Kwa hiyo itaanza hivi.
Pia na drums nitazitoa huku mwanzoni, drums nazitoa. Sasa hapa nakuelekeza kwa ufupi na imani utaielewa hii tutorial zaidi na utajifunza kitu. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitawasha hii moja. Hizi nitazifuta tena hapo, nitakuja kukopi tena hapa mbele. Kama hivi. Kwa hiyo itakuwa ina sound hivi. Kabla sijaanza kuongeza vitu na kupiga vitu vingine, itakuwa ina sound hivi. Sasa kabla sijapiga vitu vingine, nadhani umeshasikia jinsi ambavyo vina sound. Kwa hiyo ndo nitaanza kwanza kutafuta vitu ambavyo naweza nikaviongeza. Nitatoa hii, nitakuja kuipanga kivyake. Yes, nitaongeza vitu ambavyo na imani vitaongeza ladha kwenye mziki wangu. Kitu cha kwanza nitakitoa kwenye flex, nitakuja kuchagua huku kitu ambacho kitanifaa kwenye hii beat. Nitaanza kuchagua. Yes, nitapiga hiyo. Simple kabisa. Nitapiga juu. No, nitafute kitu kingine. Nitafuta kitu fulani hiyo ambacho kita sound amazing sana. Acha nitafute kitu kingine. Acha nipige tu hii. Kwa hiyo labda isound hivyo, alafu ni mute vitu vingine nisikie yenyewe kama yenyewe. Nitaileta kwenye mixer track. Oh no, kwenye mixer track nitaileta hapo. Alafu nitakuja kuiwekea delay. Delay, nitatafuta delay ambayo inaweza ikanifaa. Delay times 3. Yes.
Nibadilishe delay. Okay, naona hii kidogo itakuwa ni imegoma, kwa naweza nikaiacha, maana kuna jinsi ambavyo nilikuwa nahitaji sound. Kwa acha tuiache, tuje tupige melody fulani hivi nyingine. Nitakuwa nitaikloni, nitakuja kwenye I mean ni contact, nitakuja kwenye contact I mean. Baada ya kuja hapa nitakuja kuchukua kitu fulani hivi kwenye library huku. Ni essential hapa kati, nitachagua kitu ambacho kitanifaa. Oh no, nitakuja kutafuta tena, bado sijalizia hiyo sound ambayo ipo. Kwa nitaendelea kutafuta sound nyingine na ambayo itakuwa better zaidi. Kwa sababu nakuelekeza kwa sitaweza kutumia nguvu kubwa, acha nipige hizi hapa.
Kwa sababu nakuelekeza wewe, acha nitumie saxophone. Yes, saxophone, flute, guitar, library. Yes, that saxophone. Kwa sababu nakuelekeza, kwa acha nitumie vile vitu ambavyo navitumia mara kwa mara, nisianze kuchagua sound mpya. Kwa acha nitumie hii. Yes, nitakuja kupiga huku. Okay, kwa naweza nikatumia hizi sound za sax hapa kupata kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Japokuwa bado sijakifikia ila japokuwa bado sijazifikia ila inaweza ikakaa hii kwa sababu nipo nawaelekeza nyinyi ambao mnaendelea kujifunza kwa kutumia hii channel ya Black Star Music TZ. Kwanza nikaweka hiyo hivyo. Baada hapo nikaja kutafuta kitu kinaitwa drums rolling, upande wa huku. Yes.
Yes, naweza nikatumia hii. Okay, naitwa Black Star Music TZ, producer from Ngoro Sound Music. Nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vyangu ambavyo naendelea kuviarusha hapa na kuelekeza wewe beginner. Mpaka hapa nakuwa sina cha ziada tena cha kukuelekeza wewe beginner. Nikukumbushe tu vitu ambavyo tumevipiga ni vitu vichache sana na tumepata sound ambayo ina sound better. Siwezi kukuelekeza mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo beat zinakuwa, maana tutakuwa tunatumia muda mrefu zaidi. Kwa hiyo naweza nikareview vitu ambavyo tumevitumia. Kitu cha kwanza ambacho tumekipiga ilikuwa ni kiki, cha pili ilikuwa ni precautions, cha tatu ilikuwa ni hii ni bonga, cha nne ilikuwa ni konga, cha tano ilikuwa ni clash, cha sita ilikuwa ni clap, cha saba ilikuwa ni clash tena, cha nane ni precautions, cha tisa ni clash, cha 10 ni precautions, cha 11 ni kodi, cha 12 ni, cha 13 ni baseline, cha 14 ni padi, cha 15 ni na vitu vingine ambavyo ni na vitu vingine vingine. Yes, kwa mpaka hapo nakuwa sina cha ziada. Nikutakia usikilizaji mwema na ufuatiliaji mwema vipindi vyangu. Nikukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wewe wa kwanza kupata video mpya kila ninapokuwa na upload. Tusikilize beat mwanzo mpaka mwisho ili tujue ina sound vipi. Mpaka hapo nakuwa sina cha ziada. Chao.